Moja kati ya show kubwa katika mwaka huu ni ile show ya One Africa Music Festival ambayo ilifanyika jana katika siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 katika jiji lile la New York City. Na tunaona wazi kwamba hili show ilikuwa ina watu mbalimbali kama wanamuziki wa Nigeria, na pia vile tunaona wazi kwamba hata kina Yemi Alade, Rema na watu wengine kutoka nchini ya Nigeria walikuwa katika ile show ya One Africa Music Festival. Lakini tunaona wazi kwamba katika nchi za Afrika Mashariki, yanazungumzia Uganda, Kenya, Tanzania, Kenya, Rwanda, tuliwakilishwa na msanii mmoja tu kutoka nchini ya Tanzania ambaye ni anafahamika jina la Harmonize. Bwana Harmonize amezidi kutisha na anazidi kuonyesha wazi kwamba yeye ndiye nguli wa muziki wa hapa Afrika Mashariki na pia vile vile katika nchi ya Tanzania. Bwana, akishinda kote mwanzo hadi mwisho ili kujua jambo gani lingine limetokea katika usiku wa jana, likionyesha wazi kwamba Harmonize ndiye kinara wa muziki wa hapa Bongo na pia vile vile ndiye kinara wa muziki wa hapa Afrika Mashariki. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo andikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, Voice go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba show kubwa ambayo ilifanyika siku ya jana ilikuwa ni One Africa Music Festival ambayo ilifanyika siku ya jana siku ya tarehe 1 muda ile ya saa 3 usiku, na pia vile vile hii show ilifanyika katika mji ule wa New York City, na hii ni show ambayo ilikusanyika wasanii wengi, ilikusanya wasanii wengi kweli katika bara hili la Afrika, na pia vile vile tunaona wazi kwamba wa Nigeria ndio walikuwa wengi katika show hiyo. Tunaona wazi kwamba wakina Rema, wakina Yemi Alade, wakina Wa na wasanii wengine kutoka nchi ya Nigeria walikuwa ni wengi kweli kweli, na moja kati ya wasanii ambao waliwakilisha nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki nzima alikuwa ni Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang, ambaye ni Harmonize ama Jeshi Mtu Mbaya Tembo, ndiye aliyewakilisha nchi ya Afrika Mashariki na ndiye mtu aliyewakilisha nchi yetu ya Tanzania. Na tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao anazidi kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania na anazidi kuwakilisha nchi za Afrika Mashariki katika mabara tofauti tofauti, katika mabara yale ya Ulaya na nchi tofauti tofauti katika nchi zile za Ulaya. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa na show yake ile na tour yake ile ambayo ilifika jina la Harmonize World Tour, na pia vile vile siku hiyo ya jana pia aliweza kufanya show yake mbili. Aliweza kufanya show katika uwanja huu wa One Africa Music Festival, na baada ya hapo akaenda katika show yake ile ambaye inafika jina la Harmonize World Tour. Ina maana jana Harmonize alifanya show mbili, alifanya show katika uwanja ule wa One Africa Music Festival na baada ya hapo akaenda katika show yake ile ya Harmonize World Tour. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana mziki wa Harmonize katika nchi ya Marekani amekuwa ni huyu hapa dada ambaye anafahamika jina la Mada. Lamada ni yule mdada ambaye mwenye uwezo mkubwa kweli kweli katika tasnia ya mziki katika nchi ya Marekani, na pia vile vile ni moja kati ya waanzilishi na wa kampuni ile ya Lamada katika nchi ya Marekani. Tunaona wazi kabisa kwamba Lamada amekuwa akisupport kile kazi mbalimbali za Harmonize na amekuwa akionyesha wazi kwamba yeye kama yeye anamkubali msanii kutoka lebo hii ya Tanzania Konde Gang ambaye ni Harmonize. Na tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika level za kimataifa. Sasa jiulize tu kwa swali rahisi kwamba Harmonize ameweza vipi kushare au ameweza vipi kufanya show mbili ndani ya masaa machache na ndani ya siku moja katika jiji lile la New York City. Alifanya show katika mji ule wa New York City katika show ile ya One Africa Music Festival. Baada ya hapo akaenda na kufanya show yake ile ya mji ya Harmonize Worldwide ikiwa fanyika jiji la Harmonize World Tour. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize anazidi kufanya muziki mzuri kweli kweli katika nchi ya Marekani, na ndio maana anazidi kufanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia kuona vitu vizuri kutoka kwa upande ule wa Konde Gang na upande mzima wa muziki wa burudani ya Bongo Flava kwa ujumla katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiye nguli wa muziki wa Bongo Flava na ndiye ambaye anawakilisha nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa. Na pia vile vile ukiangalia kwa umakini utaweza kugundua kwamba huo uwanja wa jana umeweza kujaa kweli kweli katika uwanja ule wa One Africa Music Festival, na pia vile vile hata ule uwanja ule wa Harmonize World Tour umeweza kujaa kweli kweli katika mji ule wa New York City katika nchi ya Marekani. Na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakimsupport Harmonize na wamekuwa wakimshangilia Harmonize kwa kiasi kikubwa, na wamekuwa wakiimba nyimbo zake mbali mbali kuonyesha wazi kwamba kama wao ni wa TZ ama ni wa Tanzania. Lakini ukiangalia kwa makini tunaweza kugundua kwamba ni watu wengi ambao wamekuwa wakisupport muziki wake ni wale ambao wamekuwa ni wazungu na pia vile vile ni Black America ambao wanapatikana katika nchi ile ya Marekani katika miji ile ya New York City.
Sasa ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba wamekuwa wakisupport ngoma nyingi sana za Harmonize, na Harmonize amekuwa akiimba nao wote na nyimbo zote ambazo amekuwa akiziperform katika siku ya jana, ni yani Harmonize amekuwa akiimba na wao wakiimba vile vile kadri anavyoweza kuimba Harmonize, basi na wao wamekuwa wakipita naye katika mstari ule ule mmoja wa mstari ule wa Harmonize. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize amezidi kupamba moto na amezidi kufanya muziki wake wa Bongo Flava umezidi kufika mbali zaidi katika nchi ya Marekani, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize anazidi kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa juu ya swala hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kufanya show mbili siku ya jana katika uwanja ule wa New York City katika nchi ya Marekani. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia sana Harmonize, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimponda sana Harmonize juu ya swala hili la kufanya yeye ndiye kinara wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Marekani. Kuna huyu hapa fikiri la Cecilia Patrick anasema kwamba mimi kama mimi Harmonize namkubali sana na ndiye nguli wa mziki wa Bongo katika Bongo Flava. Pia kuna mwingine huyu hapa fikiri la Isaac Newton anasema kwamba mimi kama mimi namkubali sana Harmonize na ndiye mtu hatari katika mziki wa Bongo Flava katika nchi yetu ya Tanzania. Na pia kuna mwingine huyu hapa anafikiri la Elizabeth Michael anasema kwamba hakuna kama Harmonize katika nchi ya Tanzania katika swala la mziki wa Bongo Flava. Inaonyesha wazi kwamba kabisa kwamba majority ya watu wamekuwa wakimsupport Harmonize na wamekuwa wakielewa kile kitu ambacho anakifanya Harmonize katika mziki huu wa Bongo Flava, na amezidi katika show zake zile za nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Inaonyesha wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakimsupport na kupenda kile kitu ambacho anakifanya Harmonize katika nchi ya Marekani katika vitongoji mbalimbali katika nchi hiyo ya Marekani. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huo uwanja umeweza kujaa watu ni wengi kweli kweli ambao walikuwa wametoka katika One Africa Music Festival, baada ya hapo kaenda katika tour ile ya Harmonize Tour ambayo ilifanyika pale katika mji ule wa New York City. Ukilinganisha tu kwamba ulikuwa ni mji huo huo mmoja, lakini ilikuwa ni sehemu mbalimbali, yani vitongoji vilikuwa mbalimbali. Hivyo basi watu walitoka upande ule wa One Africa Music Festival, baada ya hapo wakahamia katika upande ule wa Harmonize katika tour yake ile ya Harmonize ambaye ni Harmonize World Tour. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wamekuwa wakipenda muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa na wamekuwa wakisupport muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa na muziki wa jumla wa Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Marekani. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kuitwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha unatoa comment yako kwamba Harmonize anawakilisha nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa ama haiwakilishi nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi show ya Harmonize inazidi kupamba moto na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Harmonize show zake zote amezitendea haki, na pia vile vile ingawa kulitokea majanga mbalimbali katika hiyo show zake hizo, aliweza kuumia mguu katika show katika mtaa ule wa Texas, lakini mambo yake yamekaa sawa na mambo yanaenda vizuri kwa upande wake na show zinaenda vizuri kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang, na mambo yanaenda vizuri kweli kwa timu yake hiyo ya Konde Gang. Hivyo basi ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ni kwa subscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, sina mengi ya kuongea. I'm out. Peace. Bye bye.